Lalamiko langu kuhusu suala la umeme.
Ni asubuhi na mapema na wasikia watoto tu moto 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 moto.
Nimeshachoka kwenda shirika.
Huu moto unavowaka kwa maana athari ya watu wote.
Tatizo tumeliona na tunajua limesababishwa na kitu gani.
Yaani umeme unawashwa na kuzima, dakika 3 unawashwa, dakika 2 unazima.
Pale tuliona kwamba kuna changamoto ya miundombinu.
Na tushalalamika sana huko nyuma, tokea unakuja umeme Kibondeni, tunafuatilia kuhusu umeme lana leo.
Tumeshachimbua mashimo tayari ni miezi 3 sasa hivi, lakini bado umeme hatujaupata.
Kazi hiyo tutawatekelezea si zaidi ya wiki 2 kutoka sasa.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi maalum cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zinazowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Kipindi hiki ni mwendelezo wa kipindi kilichopita. Mtazamaji, baadhi ya wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi walituma malalamiko yao kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi juu ya ukosefu wa huduma za umeme katika maeneo yao. Hatimaye kipindi hiki kimekuja na utatuzi wa changamoto za wananchi wa mkoa wa Mjini Magharibi zilizowasilishwa kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi, na hapa tuwasikilize wananchi hao.
Changamoto yangu ilikuwa ni tatizo la umeme. Tatizo la umeme nimeshahangaika karibu miezi 3. Matokeo yake baada ya kupata watu wakanishauri kuifuata taasisi ya Sema na Rais. Nashukuru walikuja kwa heshima, nikawaelekeza, wakaiona ile hali. Baada ya kuiona hali, wakajua hili kweli ni tatizo. Wakachukua wajibu wao waliotumwa ili kufuatilia hili swala, na tunashukuru baada ya kufuatiliwa hili swala, baada ya wiki 2 lilitatuka, au kabla ya wiki 2 walifuata wahusika wa hili tatizo na wamekiri ile hali ilikuwepo ni hatarishi. Walikuja saa 11 hapa wakapachika nguzo, kwa ile tatizo hatarishi limeondoka. Kwa hiyo sisi wananchi au mimi mwenye nyumba, lakini itakuwa kwa niaba ya watu wote hapa mtaani, nitasema naishukuru sana hii taasisi kwa Mheshimiwa Rais kuiunda, ikapaza sauti zetu zikafika wale wahusika ambao kwa hatua moja au nyingine wamezongwa mpaka wakumbushwe. Kwa huu ukumbusho ulifika na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wamekuja wamerekebisha ile tatizo. Tunamshukuru kwa hilo. Tunaishukuru sana taasisi.
Tumetoa malalamiko, malalamiko yale umetusaidia. Tunashukuru Mungu, nini Rais kuzidi kutusaidia, sio sisi tu peke yetu, na wenzetu wasaidie kama hivi uliotusaidia.
Sema na Rais imetusaidia sana. Changamoto yetu ilikuwa ni waya katika majumba zinaungua ovyo, na sisi ukitizama tuna watoto, hatari kwa afya zetu. Sema na Rais imetusaidia sana katika maisha yetu. Tunashukuru kwa hichi kipindi na tunamshukuru Rais wetu wa Zanzibar kwa kutuondolea ili janga letu la nguzo za kuharibika huku majumbani kwetu.
Kwa hiyo ilikuwa tunapata shida sana, tunalala kwa wasiwasi humu ndani. Hafla tu umeme mara unawaka. Mara watu wananiambia toka toka, umeme unawaka toka. Lakini nashukuru sana mheshimiwa kwa kusikia kilio chetu hichi na kuwapa mwongozo, wakatuletea waya mpya na kutiliwa na nguzo mpya.
Na sasa hivi tunashukuru tumebadilishiwa nguzo na umeme unawaka. Tumetolewa zile waya ambazo zilikuwa ziko mbovu, tumewekewa nguzo jipya. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunashukuru ombi letu limefanikiwa maeneo ya Daraja Bovu.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking.
PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Sema na Rais Mwinyi. Lengo la kipindi hiki ni ufuatiliaji wa utatuzi wa changamoto zinazowasilishwa na wananchi kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi.
Kwa sababu kama si mfumo huu tumefika siku nyingi sasa hatujapata umeme. Kwa sababu mimi binafsi nimeanza mbali sana kutaka umeme, lakini sijapata, ndio nimepata juzi kwa mfumo huu. Kwa hivyo namshukuru yeye, aendelee zaidi mheshimiwa. Toka ulipoingia umeme Kibondeni, mwanzo ulipokuja nikautaka nikaukosa, nikaunda kikundi tukatafute umeme, na mimi nikajiunga, nikaenda nikaandikisha. Kipindi cha nyuma sana, chini ya miaka 6 sasa 7, unaona, wakati wa huko nimesikupata huko no, nikajiandikisha tena, nikawa mimi siwezi kwenda naumwa, nikamtuma mwanangu, nenda kwa pamoja sote, mimi na yeye.
Na tulikwenda shirika tukalipia, tukakaa muda mkubwa tu, tukaa umeme hatujaupata. Kwa bahati nzuri tukatuma voice kwenye mtandao wa Sema na Rais, na Mheshimiwa Rais akausikia na akatuma wajumbe wake kuja katika eneo letu kuja kuangalia kuhusu changamoto zetu hizi. Kwa bahati nzuri wakaja wakaangalia na wakayaona, wakarudi zao kule kupeleka changamoto hii kwa Mheshimiwa Rais. Tatizo letu kubwa ilikuwa ni nguzo na umeme hatujaupata. Baada ya kupeleka changamoto zile, tunamshukuru Mungu, so muda mrefu kama ni wiki 2 tu wamekuja watu wa shirika wakatuwekea nguzo, wakatufungia na waya pamoja na mita. Tunamshukuru, umeme tumeupata.
Na sisi tunashukuru baada ya kupata yeye umeme, na sisi tunashukuru kwa tumeupata.
Wakati hatuna umeme nilikuwa tuna mazingira magumu. Wakati mwingine kibatari ni hatari, unaweza kuchukua usingizi ukachoma daftari au sehemu ambayo umekaa. Vile vile baada ya kupata umeme, spidi yangu ya kusoma imeongezeka na natarajia nitafanya vizuri.
Nimekaa kama muda wa miezi 7 hivi, lakini pia baada ya miezi 7 nilikuwa naenda ZECO, lakini naambiwa leo, kesho, baada ya subiri, baada ya wiki moja. Nikienda nikifika siku nyingine nikienda namkuta mwingine ananiambia maneno yake. Nikasema bora nitulizie tu kwanza. Nikaambiwa kuna mfumo wa kusema na rais. Ndio tukachukua mfumo huo. Walikuja mara ya kwanza wakatuhoja, alikuwepo mke wangu ndo ambaye alikuwa aliozungumza maneno. Wakasema tusubirie kama baada ya wiki 2. Nashukuru kwamba zoezi letu limefanyika vizuri. Kwanza ni washukuru wao, pia nimshukuru na Mheshimiwa Rais kwa changamoto yetu iliyotukabili hapo nyumani. Leo hii nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba umeme ndani unawaka.
Mwanzo kulikuwa kuna changamoto mbalimbali zikiwemo kama mnavyoona mazingira ya mtaa wetu huu, bado nyumba chache, kwa hiyo ilikuwa tuna wasiwasi mkubwa na matukio ya kihalifu. Kwa kupatiwa umeme ni moja kati ya njia za kuepukana na uhalifu, kwa sababu tayari taa tunazo ambazo zinaweza Murika, lakini pia ni fursa kwetu sisi ya kiuchumi, kwa sababu mwanzo ilikuwa hatuwezi kutengeneza bidhaa kama juisi na mikate mbalimbali ambayo tunaweza sasa hivi kutengeneza ili kuweza kutukwamua katika umaskini. Kwa nipongeze hii huduma ya Sema na Rais, kwa kweli wako very fast na niseme more than democracy, kwa sababu wanakusikiliza unachoongea, alafu ukishaongea immediately unapata feedback. Kwa hiyo niwapongeze sana. Nilikaa kwa muda mrefu huduma hii niliikosa, kwa hiyo nikakaa mimi mwenyewe nikafikiria nini nifanye, nikakumbuka kuna huduma hii ya Sema na Rais. Kwa hiyo nikaingia tu katika app ile ya Play Store, nikapakua huduma hii ya Sema na Rais, nikaongea na rais. Basi wiki mbili tatu wakafika hapa wakanisikiliza changamoto yangu na baadaye wakaja kuifanyia kazi. Kwa hiyo niseme tu Sema na Rais wako vizuri, na niseme ni more than democracy. Kwa nini more than democracy? Kwa sababu kwanza kuna freedom of speech, unaelezea kitu ambacho unakitaka, lakini wao wanakusikiliza na haraka iwezekanavyo wanatuma feedback, unakuja kufanyiwa jambo lako. Kwa hiyo labda nitoe wito tu kwa raia wenzangu kwamba waitumie hii huduma kuweza kufikisha changamoto zao mbalimbali zikiwemo kama tukio kama hili, ukosefu wa umeme katika mitaa yetu.
Baada ya kuwasikiliza wananchi, na sasa twende tukamsikilize mtoa huduma kutoka shirika la umeme Zanzibar, ana yapi ya kusema.
Tumekuja pamoja na timu yetu leo katika shughuli zetu ambazo ni za kawaida kabisa, na leo tumekuja katika mtaa huu wa Fuoni Kibondeni kwa ajili ya kumshughulikia mteja ambaye ilikuwa ana changamoto ya kuungiwa umeme. Nashukuru mimi pamoja na timu yangu tumefanikisha hili zoezi kwa vizuri kabisa, ambao mteja huyu ilikuwa kuna kipindi kikubwa kidogo ilikuwa hajaipata hii huduma, lakini vile vile tunasihi customer wetu, yani wateja wetu, endapo itatokezea kwamba mteja pengine kasaulika kwa namna moja au nyingine kwamba hii huduma kacheleweshea, basi kuna namba zetu zile ambazo za customer care anaweza akapiga au hata kutumia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi sio mbaya, kwa sababu tuna mwakilishi wetu anatuwakilisha vizuri, na ZECO tunakuwa tunapokea malalamiko na tunayafanyia kazi. Kama mfano mdogo, huyu mteja tuliokuja leo hapa amekaa muda mrefu, lakini ameitumia ile fursa ya kusema na rais, na ZECO tumefika na tumempatia huduma yake, na sasa hivi tunashukuru umeme unawaka.
Ni nafuu na ni salama. Ni rahisi na isiyo na utapeli. Ni PBZ Wakala. Ni kidole chako tu. Sasa PBZ Bank inakuwezesha kutoa pesa kupitia PBZ Wakala kwa urahisi. Ni kidole chako ndicho kinachokuwezesha kupata huduma hii pasi na ulazima wa ATM card. PBZ Wakala wameenea kila kona. Tembelea tawi lililo karibu nawe ukiwa na kitambulisho kati ya kitambulisho cha NIDA, Mzanzibari mkazi, leseni ya udereva au pasipoti ya kusafiria kwa ajili ya usajili wa alama za vidole. PBZ Bank, benki ya watu, chaguo la watu.
Na kufikia hapa ndo mwisho wa kipindi cha Sema na Rais Mwinyi. Endelea kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi. Jina langu ni Ishra Sefuali, tukutane juma lijalo.
Lakini tunachokizungumza raia kina ushahidi, mheshimiwa, tuiteni.
Mheshimiwa, wazawa tuko nyumbani, watu wa kutoka nje wako makazini na wanalipwa pesa nyingi.
Kwa sababu zilikuwepo meli hapa na zote zimepotea kinyume nyume. Kwa hivyo namwambia kama ni rais.
Mie sina mjane, sina kazi, sina chochote, sina lolote.
Lakini kuna kuzidiana katika inaweza kuwa ni mpinzani, lakini mimi sikujificha na nimewahi nimekuwa bayana.
Hata ukipata kwa wengine wanaweza wakajitokeza, lakini mimi nathubutu kukwambia tuko wengi, nyuma yangu wako wengi, tena wa sekta binafsi, sio sekta ya mafuta, mahoteli.
Mie binafsi yangu nanunua maji hapo ya chumvi kwa jirani yangu. Maji ya serikali huu mwezi wa tano kapu miaka 20.
Kumwangalia mgonjwa wake na pengine yuko ICU. Kweli hivyo vitu viko tofauti sana mpaka apate kipande.
Ya mtu akasema kwamba hichi.